Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar awamu ya saba ilipoingia madarakani katika kipindi cha miaka 10 sasa, imechukua hatua mbalimbali za kuendeleza dhamira ya kutangazwa kwa elimu bure na kuziendeleza jitihada hizo zilizofanywa na uongozi wa serikali yetu zilizotangulia kabla ya hii awamu ya saba. Kwa lugha nyingine, awamu zote sita zilifanya kazi kubwa za kuimarisha elimu Zanzibar.
Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein ameyasema hayo katika tamasha la 56 la elimu bila malipo katika uwanja wa Mao Zedong jijini Zanzibar lililohudhuriwa na viongozi mbalimbali akiwemo makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Balozi Seif Ali Iddi pamoja na wanafunzi wa skuli za maandalizi, msingi, sekondari na vyuo wakiongozwa na walimu wao. Kadhalika, Rais Dr. Shein ameeleza kuwa katika mwaka wa fedha wa 2019-2020 skuli zote za sekondari za serikali zimeingiziwa jumla ya shilingi za Kitanzania bilioni 2.2 kwa ajili ya kufuta michango iliyokuwa ikitolewa na wazazi au walezi wa wanafunzi.
Wizara ya Elimu nayo bajeti yao imeongezwa kutoka shilingi bilioni 47.093 mwaka 2010-11 hadi kufikia bilioni 178.917 kwa mwaka 2019-20.
Rais Dr. Shein pia akaelezea makusudio ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa walimu ambao wanajitolea na hawajaajiriwa.
Serikali ishaamua kwamba wale walimu wote wanaojitolea katika skuli za awali, tutu, skuli za msingi na sekondari, wote wataajiriwa wawe walimu wa kudumu.
Sambamba na hayo, Rais Dr. Shein ametoa zawadi kwa kutoa nafasi 100 za ufadhili wa masomo kwa wanafunzi waliofanya vizuri zaidi.
Kwa mwaka huu tutawapatia ufadhili wanafunzi wa daraja la kwanza waliofaulu kidato cha sita nafasi 100. Kutoka 60 2019 hadi 100 2020. Hiyo ndio zawadi ya mtoto wetu wa form 6 wanaofaulu vizuri mwaka huu.
Rais Dr. Shein pia ametumia fursa hiyo kuwakumbusha wananchi kuzingatia umuhimu wa amani na utulivu katika kufanikisha uchaguzi unaotarajiwa kufanyika mwezi ujao mwaka huu wa 2020.
Uchaguzi sio mwisho wa maisha. Kwa tuhakikishe tunaingia katika uchaguzi tukiwa salama na amani, tukiwa tumeshikamana kwa wamoja. Tuitunzeni amani yetu.
Mapema, Rais Dr. Shein alipokea maandamano ya wanafunzi wa skuli za maandalizi, msingi, sekondari, vyuo pamoja na walimu yaliyoongozwa na brass band ya Chuo cha Mafunzo Zanzibar, ambapo katika maandamano hayo pia wanafunzi walipita na picha mbalimbali za viongozi wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar walioongoza Zanzibar. Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali Riziki Pembe Juma kwa niaba ya walimu wenzake wanatoa shukurani kubwa kwa Rais Dr. Shein kwa mafanikio makubwa yaliyopatikana katika sekta ya elimu.
Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, wadau wa elimu tunasema Mheshimiwa umetufanyia mengi. Mheshimiwa hukubagua elimu ya aina yoyote. Mfano dhahiri tumeona mbele yetu kwamba elimu ya mjumuisho Mheshimiwa umefanyia kazi vizuri sana.
Katibu Mkuu wa Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Dr. Idrisa Muslim Hija akaelezea mchakato wa sherehe hizo ambazo zilizinduliwa Septemba 17 mwaka 2020.
Maadhimisho ya mwaka huu yalizinduliwa rasmi tarehe 17 Septemba kwa matembezi ya mshikamano yaliyohusisha walimu, wanafunzi, wafanyakazi, wazazi na walezi pamoja na viongozi kutoka taasisi mbalimbali za elimu na zisizokuwa za elimu. Matembezi haya yaliongozwa na Katibu Tawala wa Mkoa wa Kaskazini Unguja kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Kaskazini Unguja.
Kutoka katika viwanja vya Mao Zedong, mimi ni Omar Ahmed Mcheju.